AM Online TV.
Viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka sera ya uchumi wa bluu na kuipa mkazo katika mipango ya kitaifa. Lakini pia na kwa upande wa Zanzibar, sera kuu sasa hivi ni sera ya uchumi wa bluu. Lakini dunia nzima nayo inazungumza swala zima la uchumi wa bluu. Lakini ukanda wetu wa Afrika Mashariki tunazungumzia sera ya uchumi wa bluu. Kwa nini? Kutokana na fursa zilizopo. Na fursa zipo nyingi, lakini kwa bahati mbaya kwa muda mrefu sana hatujazitumia vile ipasavyo.
Kwanza tunawashukuru wafanyakazi wetu wote kutoka katika wizara zetu mbili, ile Wizara ya Uchukuzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tunawashukuru wakuu wa taasisi na vile vile wakuu wa sekta binafsi ambao zina makampuni mbalimbali kwa namna moja au nyingine wamechangia kwa kiwango kikubwa kufanikisha swala hili.
Hivyo wito wangu kwenu washiriki wenzangu, ni wajibu wetu kuyatunza na kuyalinda mazingira ya bahari, maziwa na mito kwa mashirikiano ya pamoja baina ya serikali, taasisi binafsi pamoja na wadau wengine wanaotumia bahari na maji kufuata taratibu za sheria zinazotuongoza ili kujiepusha na madhara na athari za aina yoyote zitakazojitokeza.
Nitoe rai kwa wakazi wazazi wenzangu wa mkoa wa Pwani waje wajifunze, wajue kazi ya ubaharia ni kazi gani na inataka nini. Lakini nitoe rai vile vile kwa mashule, walete watoto waje kujifunza hapa, kwa sababu ili uwe baharia lazima uanze msingi wako mwanzo. Kuna aina ya masomo ambayo unahitaji kujifunza na kuyawekea umuhimu. Lakini niwaombe wale wote wanaofanya shughuli zao baharini waje kujifunza, wapate mbinu bora na kujua mustakabali wa kesho yao.
AM Online TV.